Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Usiku wa Novemba 13, 2017, ndoto ya kushiriki fainali za Kombe la Dunia 2018 nchini Urusi kwa timu ya taifa Italia ilizimwa na timu ya taifa Sweden katika ardhi ya Italy. Hiyo ni baada ya Sweden kuilazimisha Italy sare tasa na kuiondoa Italy kwa ushindi wa jumla ya goli 1-0 iliyopata Sweden katika mchezo wao wa kwanza nyumbani. Baada ya kutolewa jana katika kufuzu Kombe la Dunia, Italy ndio wanakuwa wameshindwa kufuzu kucheza Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza toka mwaka 1958 ambapo walikuwa wakifanikiwa kushiriki mfululizo. Hali ya umiliki wa mpira kwa asilimia 76 kwa 24 haikuweza kuisaidia Italy ikiwa katika uwanja wao wa San Siro. Lakini miongoni mwa vitu vilivyowashangaza wengi katika game hiyo muhimu ambayo Italy ilikuwa ikihitaji ushindi ni maamuzi ya kocha wa Italia Gian Piero Ventura kumweka benchi Lorenzo Insigne wa Napoli ambaye msimu huu amefunga magoli 6 na kutoa pasi 5 za magoli. Hivyo baadhi wanaamini angeweza kumchezesha, pengine angeweza kuisaidia Italy katika game hiyo ambayo ilikuwa inahitaji ushindi wa aina yoyote. Baada ya Italia kushindwa kufuzu kushiriki michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka 2018, nahodha wao ambaye pia ni goalkeeper wa timu hiyo Gianluigi Buffon amecheza fainali 6 za Kombe la Dunia na ametangaza kustaafu kucheza soka la kimataifa, maamuzi ambayo yanakuja baada ya kuitumikia Italia kwa jumla ya game 175 akiruhusu kufungwa magoli 124 pekee, lakini amefanikiwa kucheza game 64 bila kuruhusu goli. Kiungo mkabaji wa Roma Daniel De Rossi ambaye alikuwa sehemu ya kikosi cha Italia kilichokuwa kinapambania nafasi ya Italy kufuzu kucheza Kombe la Dunia 2018 dhidi ya Sweden, alinaswa na kamera akigoma kwenda kufanya warm up ili aingie kwa kigezo kimoja tu. Baada ya kuambiwa kufanya warm up aingie, akasema, "Kwa nini niingie? Hatuhitaji draw game hii, sisi tunahitaji ushindi." Inawezekana De Rossi hakutaka kuingia kutokana na nafasi yake kuwa mkabaji kwa asili, hivyo angependa kuona mshambuliaji anaingia kwenda kutafuta goli.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.